Toka, ni wewe umemwambia. Ni wewe umemwambia tunawanga na kitu.
Nimekuja naye akiwa mzuri. Nimepata akiwa mzuri.
Sasa ni mambo gani
Sasa ni
Nimekuja naye akiwa sawa.
mmeleta?
mambo gani hii sasa?
Nimekuja naye.
Niachilie.
Goja go.
Niachilie.
Achana na mama, si
Si
Hii hadi
umempiga.
ni mama yangu, toka hapa.
Si umempiga.
Achana mama.
hadi amka.
Si umempiga.
Sasa ona.
Sasa ni mambo gani mmeleta?
Sasa ona mambo yenye unaletea mama.
Tumwekelee kwa kiti dadi. Sasa ona, na mama ametoka hospitali juzi. Wewe na mtu huyo wa kamera umekuja huku. Sasa mnataka kufanya nini?
Hello my great people, welcome back to Senior Dave Show. Kama kawaida watu wangu, niliwaambia mimi silali, ila inakuwa ni kufanya kazi usiku na mchana. Ndio to make sure kila kitu imekuwa sawa. Guys, mimi wacha niwaambie, macho mkiangalia sasa imepona, si kama venye nilikuwa nimepigwa gumi. Nashukuru God kwa sababu Mungu ndiye ametupea uzima wa milele. Nawaambia guys, if you have a story you want to share with Senior Dave Show, kuja, sisi huwa hatu charge, ila tu wewe uitikie kurekodiwa, na ukifanya hivyo tutakusaidia kuleta amani, maybe kama ni kitu inakusumbua. Then nawakumbusha muweze kusubscribe tuingie 100K. Manze mkifanya hivyo hata Maulana akiwa biguni atawabariki sana. So guys, mi nikiangalia nimeingia kwa studio yangu, niliwaambia studio natengeneza kulingana na ile kesi. Kama kesi iko Murang'a, naenda natengeneza studio huko, kama iko Nyeri ni studio huko. So nimeingia studio yangu kwa hii ma street ya hii ya Charity. Najua Charity venye ametusubua. So nikiangalia mama Charity amenipigia simu na hope uko sawa. Mambo vipi?
Mi niko poa sana, Senior Dave.
Yeah, naona uko na mgeni. Bro, songa tujuane. Yes.
Mi niko fine sana, Senior Dave.
Okay, that's great.
Eh.
Yes, mom, niambie.
Mi nimekupigia simu juu tangu tuachane huko kwa Charity, ile time yenye tulienda kwa Charity, mi bado tu nataka tufuatilie hii mambo yangu juu bado sijaridhika bado.
Okay. True. Ni kweli hata naona hata mimi sijaridhika. Mimi najua kuridhika naridhikanga nikiona mambo imekuwa sawa.
Nasikia bado tu sijaridhika hata kidogo juu mzee bado hajai rudi nyumbani, hajawahi rudi, alikataa kurudi kabisa.
Okay. Charudi.
Na kwanza Charity siku hizi kwanza ananipigia simu ananitusi, hata sijui wamepanga aje. Sasa mimi nimeona hii mambo imekuwa ngumu sana mpaka sasa mi nimeita huyu ni kijana yangu.
Oh, huyu ni kijana yako. How are you bro?
I'm fine, thank you.
Nisalimie tena.
Eh.
Yes, I'm good.
Ehe.
Yeah, huyu anaitwaje?
Huyu anaitwa Steve.
Oh, ni Steve.
Yeah.
Steve, how are you?
I'm fine, Senior Dave.
Thank you. Welcome to Senior Dave Show. Yeah. Huyu ni kijana yako yule mkubwa ama yule mdogo?
Huyu ni yule mkubwa na sasa huyu ndiye alinileta hapa Thika, ndiye alinitoa huko nyumbani na akatuwekea kazi.
Kuleta huku Nairobi sasa.
Yes, tukiwa na mzee. Sasa hii mambo nimekuwa nikimuelezea, lakini sasa haamini, haamini hata kidogo.
Haamini.
Lakini sasa mi nimemuita na nimekuita hapa ndio sasa aamini, juu ananiambia madhe huko kwa ndoto, wewe hujui kenye unasema, dad hawezi fanya hivyo.
True.
Na Charity yes, naweza sema naweza fanya hivyo juu najua Charity, lakini mzee hawezi fanya hivyo. Sasa nataka leo ajue ukweli.
Haamini kwani hajaona video. Mzee Steve. How are you bro?
Ah, ehe.
Hujaamini hii story man?
Ah, hii story sijaamini. Ijapokuwa sasa madhe tangu niwalete hapa Thika na niwaanzishie job biashara hivi ndivyo wao maisha yao iwe maisha mzuri.
Oh, biashara. Okay. Hiyo maisha mzuri.
Lakini sasa kuna venye madhe nilikuwa namwambia story ya huyu sister yangu Charity like, kitambo, lakini sasa yeye hakuwa anaamini, anachukuliwa.
Kitambo sasa.
Sasa sisi tunaonanga mbali yeye, unajua yeye akienda huko kutafuta pesa huko chini ama ile kwa mashamba hivi, kwa kahawa hivi.
Oh. Okay.
Sasa sisi tukibaki pale nyumbani
Oh, mlikuwa na Charity Nairobi sasa.
tukienda huko senta huko hivi, mi naona tabia zake.
Oh. Okay.
Sasa nikiambia madhe Mokoro hizo story, sasa yeye ananiambia anamtetea.
Anamtetea.
Sasa saa hii kuna ameniita, alinipigia simu nikakam. Unajua mtu akatai aitwalo.
Ni kweli, ni kweli.
Unakaa unasikiza. Sasa kama mi big brother, wacha nisikize. Alafu nikisikiza tujue venye tutatatua hii shida.
Ni kweli.
Juu ni kama imezidi sana na madhe ni kama imemlemea.
Imezidi. Ni kweli.
Tutoke sasa kwa hiyo ndoto tuone reality ya hii tusaidiane.
Tusaidiane. Juu hata niliambia mam, hii mambo si rahisi. Juu hata unaweza pata ni mambo maybe haikufanywa huko nyumbani inaletea mtoto. Sijui kama unaelewa kitu kama hiyo.
Ile unapatanga kitu imetumwa kwa mtoto. Mambo inaanza kujileta hivi. So wacha at least ukiwa hapa najua tutasaidiana.
Ah, lazima lazima.
Ukweli wa hii maneno.
Eh, lazima. Unajua saa pia tena hao watu wenye tunaishi au majirani wetu. Unajua kuna venye wanaonea majirani wengine wivu.
Eh, ni kweli.
Na hatujui.
Si ndio nilikuwa naambia mama.
Ehe.
Namwambia sasa unapatanga kama hiyo maybe kuna mtu aliona vyenye umewachukua ukawaleta Nairobi, maisha yao iko sawa. Mambo ika lakini tuna hope God. God lazima
Lazima Mungu yote yote kwa Maulana tukiomba na amani tutarejesha, tutajaribu tuwezavyo turejeshe hii mambo yote iwe sawia.
Okay.
Eh.
Ah, Steve, kama wewe mtoto mkubwa wa hii familia, hii mambo umeichukuliaje?
Yes.
Ama mam unaweza muelezea kiasi of what is happening, ndio pia nimuelezee vizuri. Yeah.
Sasa mimi nimekuwa nikimuelezea lakini hakuwa nataka kusikiza, lakini I think hapa atanisikiza kwa sababu sasa imekuwa hivi, imekuwa wazi, imekaa tu kama mtu mwenye ako na mimba. Saa hii mimba inaonekana kabisa, hakuna kitu ya kuficha hapa tena, Steve. Sasa mimi baba yako saa hii mpaka saa hii ako kwa Charity na Yes.
Ngoja. Ati baba ako wapi?
Ako kwa Charity. Ako kwa Charity mpaka saa hii. Last time tulikuwa huko na Senior Dave, Charity ndio huyo mpaka ametupiga, ametufukuza mpaka nikajaribu kuambia baba yako turudi nyumbani, mi hata nimemsamehea, hataki bado. Charity anamkataza. Ako huko bado, mi hata sijui nifanye nini. Amekataa kurudi nyumbani kabisa. Sasa ndio imebidi sasa lazima nikuite.
Sasa unataka kumaanisha mam Charity ni kama ameoa baba ama ni baba ameoa Charity?
Hii story haiko imekufikia hata kidogo.
Ah, bado. Mi kwangu haiko imenifikia kwangu bana.
Ulikuwa unamwambia nakataa kuambia.
Unajua sasa Ah, bado sijaiona lakini haya hiyo maneno lazima tuangalie bana.
Video kwa Senior Dave. Nakwambia niko ngumu kwa sababu wacha nikuelezee in a short, eh?
Ati
Ah, mimi nafanyanga loyalty test. So mama akaniita siku moja akaniambia, Senior Dave, kuna pahali nataka uweze kunisaidia, nataka tuende tukasanitize mzee wangu. Either tuende kazini tuone kama tutampata kazini, tukimpata uangalie simu yake kama kuna venye amekuwa akifanya mambo yenye si poa. Sababu ninaangalianga simu kama kuna kitu baya umefanya fanya pale na ichibua, unaona? So venye aliniita tukaenda kwa nduka tukakosa. Venye tulikosa akaniambia tuende tumwangalie kwa msichana wa kwa sababu alikuwa na suspect kuna kitu Charity sasa.
Msichana Sasa Charity sasa.
Sasa kufika huko hatukuimagine. Tulipata mzee ameketi kwa kitanda ya mtoto wa mama ama mtoto wa sister yako sasa.
Sasa nataka kuimagine ati mzae venye alikuwa anapikiwa tumayai hapo na maadhi na kachai kamaziwa strong, ati sasa Charity ndiye anafanya hiyo kazi.
Wakati tulianza kuchibua, Charity alianza kusema sijui mzee anakuanga mgonjwa. By the way ni ukweli, unajua ati anakona pressure sijui mambo mingi tu.
Huu si ungwana, huu si ungwana bwana. Eh, huu si ungwana. Eh, Senior Dave, huu si ungwana. Eh, hii mambo lazima ichemke. Eh, lazima kuchemke bwana.
Lazima.
Ah, hii hatuwezi itikia.
Hauwezi, hauwezi.
Eh, hapana, Charity ameenda extreme bana.
Ameenda extreme.
Eh.
So unasikia sasa venye ilikuwa wakati tulifika pale tukaanza kuchibua kuchibua bro, tukaanza kupata pia kuna document. By the way alikuwa anataja nini? Tuliona nini kwa simu?
Tuliona sasa baba yako nimeona kwa shamba alikuwa Charity ni kama anamdanganyiriria.
Sijui
Unaona ile shamba ya pale Murang'a? Ni kama Charity anamdanganyiriria ampe hiyo shamba. We mmeiongea na mzee hiyo story ya hiyo shamba?
La hasha. La hasha. La hasha.
Saa hii nimeona tuliona kwa message hata senior Dave alikuwa hapo akiona tuliona kwa message Charity anamwambia ambadilishie hiyo shamba ikuwe yake. Sasa nikauliza hizo ni stori za kuongea na Charity?
Hapana.
Sasa nikaona Charity hata kama anataka wakae na baba yake, ni kama anataka kutumia baba yake, anataka kuchukua mpaka hizi mali zenyu zote kama msichana.
Sasa mam, niulize, Charity anatumia mahaba kwa budangu ndivyo achukue shamba vitu zetu ndivyo abaki nazo, sisi tupotelee.
Ndio hiyo sasa. Hata huyu mtoto mi sidhani kama hata ako bure. Mi naona huyu mtoto ni kama anatumia madawa, na kama si madawa, huyu mtoto ameanza kujiingiza kwa hii mambo ya ushetani. Juu mi hata baba yako imagine, mi sioni kama ako kwa sensi yake hata kidogo.
Ni kama kuna vitu anatumia. Kuna kama sio hivyo ameenda kwa mchawi. Juu nakwambia baba yako hataki kuniona. Charity Kenya anamwambia nasikiza, hataki kunisikiza hata kidogo. Mi hata siamini tu ni yule tu baba yako Steve. Mi siamini hata kidogo. Siamini, hataki kuniona. Hata tukienda kwa Charity nakwambia ana favor Charity, hata ashtuki hata kidogo. Nikimwambia kuje nyumbani hataki. No, imagine mpaka hata sasa hii mara ya kwanza venye tulienda na Senior Dave huko kwake, unajua tena alienda kwa nyumba na akachukua manguo yake. Hata manguo yake sahi ako nayo kwa Charity. Yes.
Senior Dave. Unajua sasa hata nimeshtuka nimeshangaa. Mimi baba niliwacha ametoa mbuzi ya wazee, akanitolea yangu, akakuwa kwa hiyo, anakuwa kwa hiyo kikao ya wazee. Halafu sasa nimeshangaza ati sasa ukiwa mtu wa aina hiyo, hiyo kategory ya kuwa mzee na umetoa hiyo mbuzi zote zenye zinahitajika, ati sasa mtoto ataanza kukuweka kwa box na mahaba ati ndivyo vitu zetu zote zibaki na yeye. Na sasa unaona mam pia na yeye ashaanza kuona ni kama kuna madawa hapa. Unaona sasa hapa kuna maneno mingi, kuna madawa na kuna hii maneno ya ushirikina. Labda kuna mtu ama sijui ni kanisa ama mam Charity anaenda kanisa gani?
Charity haendangi kanisa, kwanza hatakangi kusikia mambo ya kanisa. Kwanza tangu tukuje naye hapa Thika, hatakangi kusikia mambo ya kanisa. Hata anachekanga sana akiniona kwa kanisa. Hatakangi, ananiambianga sasa ni nini mnaendanga kufanya kwa kanisa? Huyu mtoto ako na madharau, hata ndio nafikiria hii mambo imeenda mpaka venye nimeona baba yako. Saa hii nimeanza kuona ni kama Charity kuna kitu ingine anajua. Ametoka kwa zile njia zenye nimemlea nazo za kiungu. Mi sioni kama ako sawa hata kidogo. Kama si Charity, lazima kukuwe na adui mwingine ameingia hapo, na kama si adui, Charity ameanza kuenda na huko kwa waganga na wachawi. Si kawaida mimi. Sioni hii mambo ikiwa ya kawaida. Imagine venye nimewalea nyinyi wote, eh? Ati huyu na huyu ndio last born amekuja kujibadilisha once. Mi siamini hii Steve. Na wewe kwanza unaendanga church?
Mi ni mshirika. Mi huenda kanisa.
Najua hata kitu kingine iliweza ikanisumbua akili ni Charity, Mr. Steve, tulienda after hii mambo imetokea, your mom aliweza kutafuta bwana ya Charity. Sijui kama unajua Tony.
Tony kumsikia, lakini hatujai kutana naye, lakini kumsikia.
Hamjai kutana. So yeye akamleta kwa set. Wakati alikuja akatuelezea vyenye amekuwa akituma pesa kwa Charity pia za maendeleo. Kasikia pia walianza kuitishana pesa pale, kwa sababu Charity alipiga Tony kama mtoto, kimwambia, akaambia Tony aende wachukuane na mama yako. So hiyo kitu ikaleta mvutano, ikaleta mvutano,
Hebu goja Senior Dave, auti Charity akapiga Tony.
ikapiga Tony.
Alafu Charity akaambia Tony wakuja wachukuane na mama yangu. Juu sasa yeye amechukua babangu.
Yeah.
Sasa hivyo
Unajua sasa your mom alikuwa na defend familia zote mbili, ana defend Charity, Charity penye anaenda vibaya anamwambia, anamkosoa, na yeye kama Tony kuna pahali maybe hakuendi vizuri anamkosoa. So Charity akaona ni kama mom anaegemea Tony, ndio Tony aongeleshe Charity. Akamwambia kama unaona ni mzuri, enda mchukuane mwende muoane.
hii temperature imepanda bwana.
So hii kitu ikafanya pia nisikie niko na huzuni moyoni mwangu kuona hiyo ni maneno, na pia kuna mambo sijaweza kukuambia. You need to defend your mom, eh? Kwa sababu mimi nilikuwa na mdefend pale, sikudaganyi bro. Nilikuwa na mdefend kwa sababu Charity alikuwa anamuita kimama. Can you imagine? Eh? Hiyo kitu ilifanya niumie, nikasikia like we need first to pray even before tuanze hii safari, kwa sababu hii si kitu rahisi. Kuona mtoto anaita anakutusi kimama, hiyo kitu si rahisi. Si ni kweli Mr. Tony?
Yaani amesahau uchungu wa mwana aisikie ni mama mzazi.
Yeah.
Hata si baba mzazi, ni mama mzazi. Na mahali amemtoa kutoka akiwa mtoto chekechea hadi venye amefika huo umri, na bado hana heshima na mama. Hiyo Senior Dave. Hebu hiyo kwanza umesema kwanza tuombe kwanza.
Amenikosea heshima kabisa. Huyu mtoto hakuna jina haizi niita. Ananiambia mi hata si mama yake. Eh? Kwa hivyo huyu mtoto ameishi kunidharau, ni venye mimi mwenyewe sikuwa najua.
Huyu juu hata kama ni kuchukuana na baba yake saa hii, hii inaonekana Charity ni vitu zenye alianza kufikiria kitambo sana. Hizi si vitu za kustukia tu na ufanye.
Plani alianza mapema.
Hii ni plan alianza kitambo sana na ameishi kunidharau. Ameishi kunidharau. Huh?
We, mimi wacha nikwambie mam, mimi nimejaribu kutumia mbinu zangu zote za kutrick Charity kwanza. Nataka kwanza nikae kikao na yeye. Nikae kikao na Charity ndio nijue shida ni nini. Nimejaribu kumpigia simu. By God grace alichukua na akaniambia kama kuna mambo sijui anataka kuniambia, ati niache kushinda nikimsumbua. Nikamwambia hakuna haja uniambie kwa simu. Wacha tupatane place fulani tuongee hii mane.
Maneno.
Unaelewa?
Mhm.
So ndio nilikuwa nataka nimtrick nijue kama anaweza fika kwa hii studio. Then akishakuja nisikie venye anataka kuniambia, tena niite mzee. Mzee akikuja tusikie wanatakaje, unaona? Ndio sasa kutoka hapo sijui kama nyinyi mnaweza jificha. I think mtaenda pahali tu mtulie. Nikiona kama anaweza kubali kufika hapa. Si hapa nilimuelezea na akapajua. Najua uzuri wangu nachukuanga tu ile yenye mtu anajua. Kaniambia nikifika hapo sijui whatever nini. Kaniambia nisirecord. Anga sijui, nikamwambia sasa mbona nisirecord na unajua hiyo mama anataka kuona venye unasema. Sasa atajulia wapi?
Kweli.
Ati uende umwambie. Nikamwambia hapana. Unaona, nikamtuliza. Si unajua ananiita wa manywele.
Kwa hivyo hakukuambia kitu, hakukuambia kitu yoyote.
Alienda kuniambia, nikamwambia mambo kwa simu, hapana. Wacha tupatane, tuongee venye unataka kuniambia, uniambie. Ndio kama ni watu pia unataka wasikie, tuache kukusumbua juu si mimi nakusumbua.
Udhibitishe wewe mwenyewe, udhibitishe.
Yeah. So ni wajionee video.
Wajionee huru, free, wajionee iwe, yani udhibitishe wewe hauna ubaya na mtu ama wewe chenye unafanya.
Unaona? Yeah. Kenye unataka sasa ukuje utuambie, uniambie. So nilikuwa nafikiria, unajua ni poa tupange hii mambo kama unajua niliwaambia hii mambo inatakaga UDCI kidogo. Tufanye ka UDCI kidogo tu. Asijue uko huku. Ni sawa?
Kweli.
Utulie bro. Wacha tufanye hii kazi. Si nilikwambia nitakusaidia.
Eh.
Asijue uko huku. Then muende mjifiche pahali. Then nitaongea na director wangu. Akishakuja akitikia kuleta mzee, unaona? Akitikia kuleta mzee hapa.
Eh.
Najua huko ni kwa nyumba angetuduka na kisu.
Eh.
Lakini hapa sikiangalia hakuna mawe. Hata kwanza nitasafisha hapa. Ndio sasa akikuja yeye alipuke venye anataka kuniambia, then nitawapigia simu kama wakiwa hapa wo.
Eh. Wote.
Si ndio?
Kweli.
Sasa kutoka hapo tujue what to do next. Ama ni aje?
Hapo umenena.
Ukweli.
Hapo umenena, hapo umenena.
Na mimi naomba kama atakuja siku ya leo, aki Mungu tu akuwe tu ameguza huyo mtoto wangu aki. Akuje tu na wazo ingine yenye hakuwa nayo. Najua maybe ile maombi yenye nimeomba Mungu atambadilisha na maybe atakuja na ripoti mzuri.
Ni kweli.
Aki hiyo tu ndio naomba.
Hata mimi naiomba tu kwa sana. Na najua everything is possible kwa sababu tukiomba sana Mungu anaisikia, si ndio? Na anaweza mgeuza.
Kabisa.
Juu unajua hii ni aibu. Hata nilikuwa naambia mama, nilikuwa nafikiria nifanye hii kitu behind the scene without recording, but nikaona yani ikanichanganya sana, nikaona tu juu pia kuna watu wanataka kujifunza nayo, wacha tu turekodi, si ndio? Si unakumbuka nikikupigia simu nikakwambia hata si maana turekodi whatever, ukaniambia wacha turekodi ndio watu wajifunze na, si ndio?
Eh. Nayo. Ukweli.
Ya juu hii ni kitu ya familia na tunaibisha familia, but mimi najua by the end of the day kila kitu itakuwa sawa, si ndio?
Ukweli, hiyo ndio naomba hata mimi. Naomba tu ikue mzuri. Nilikwambia mi sina shida. Hata huyo mume wangu mi sina shida na yeye. Mi naomba tu mume wangu arudi nyumbani. Tu solve hii kitu, mume wangu arudi nyumbani.
That will be great.
Aki.
Uko na lingine la kuongezea Mr. Steve?
Hata mi venye mama amesema, mi niko side yake, nagoja waje. Sisi tutakaa kando, tujifiche na hapo, wakuje, muongee na wao, tupigie simu, tukuje, tufafanue. Hii maneno tujue kutoka hapo sasa tutaendelea namna gani.
Yeah.
Juu lazima sasa mam akae na amani, juu sahi hana amani, hana amani. Na hii maisha venye imekuwa nzito, maisha imekuwa, kila kitu imekuwa bei ghali.
Naelewa.
Na chenye naweza omba sana mama yangu asipate shida ya afya. Na shida ya afya ikiletwa na hii matatizo ya kushinda akifikiria fikiria hii maneno ya Charity na babangu, itakuwa ni noma sana. Wacha wakuje, Hii maneno tu kwa utaratibu, kwa utaratibu tuiangalie vizuri, Senior Dave.
Naelewa.
Naomba tu.
Thank you.
Karibu.
So guys, wacha nijaribu kutrick. Nitajaribu tu. Juu nilimwambia nitafika huku kitu saa 6 hapo saa 8. Wacha nisikie kama anaweza patikana. Sa in case apatikane. Mam, msijaribu kutokea. Nataka kwanza nimsikie. Nimsikize. Then babake akuje. Tuone venye itakuwa, si ndio?
Okay.
Sawa.
Sabamba.
So guys, kindly subscribe, like, share, comment. Bado tunajaribu letu rote, tuone venye tutafanya kama tutaweza kurudisha amani kwa hii familia na mambo iendelee kama kawaida. We love you guys, we salute you. Subscribe, like, share and comment.